Kwingineko, mtazamaji, nafasi ya naibu spika wa bunge la kaunti ya Kericho Eric Bett iko hatarini kufuatia kuwasilishwa kwa hoja ya kumwondoa madarakani kwa madai ya makosa makubwa ya utovu wa nidhamu. Hoja hiyo iliyowasilishwa na kiranja wa wengi katika bunge na MCA wa wadi ya Seretut Cheptoriet Aaron Rotich inamtuhumu Bett kwa mara kwa mara kudhoofisha uongozi wa bunge na kujihusisha na vitendo vinavyotafsiriwa kama ukaidi. Wakati wa kikao hicho, Rotich alidai kuwa matendo ya naibu spika yamezuia bunge kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria kwa ufanisi. Kulingana na Rotich, Bett ambaye pia ni MCA wa Kipchebor amekuwa akishindwa mara kwa mara kumuunga mkono spika na badala yake kufanya kazi kinyume na mamlaka ya bunge chini ya kifungu cha 185 cha katiba ya Kenya na kifungu cha 8 cha sheria ya serikali za kaunti.
County and discharge of the County Assembly's mandate. Further aware that there is evidence to the deputy, of the Deputy Speaker engagement, connivance and complicity in the proceeding act of gross misconduct, which is to be found in, number one, Roman 1, the affidavits of 16 members of County Assembly, sworn on 2nd October 2024. And number two, internal memo from the clerk dated 28 February 2023.
As you all know that you play the role of oversight as envisaged in the Constitution. So all those reports from the Office of the Auditor General are hereby committed to the Committee on Public Accounts Committee.